Tunakukaribisha wewe uliyeko njiani, uliyeko nyumbani, uliyeko kwenye biashara, njoo kwa ajili ya kusanyiko hili la kinabii libadilishe maisha yako. Haleluya! Ni kusudi la Mungu kwamba tuwepo leo hapa. Sijui kama kuna watu wa kuombewa katika mji huu wa Kahama. Kama wapo, tumewaletea huduma. Kama umeteseka kwa muda mrefu, umeombewa sana, umezunguka kwenye mikutano, umeenda makanisani na hujapata nafuu, sasa kimbilia hapa. Hapa kuna majibu ya moja kwa moja. Ndio hichi ambacho nataka nikwambie. Lakini kwa wale mnaotufuatilia, huduma zetu zinapatikana mtandaoni. Unaweza ukaendelea kutufuatilia YouTube. YouTube andika Mdogo Wake na Yesu, Facebook, Instagram pamoja na TikTok, huduma zetu ziko huko. Na tunamshukuru Yesu kwamba miujiza inatendeka, watu wanaponywa, watu wanashuhudia. Kama una simu ya mkononi unayenisikiliza sasa hivi hapo ulipo, unaweza ukaingia YouTube sasa hivi, andika Mdogo Wake na Yesu, utaweza kuona kazi. That's why tunawaambia tuko hapa kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Kituo hiki hakipo hapa kwa bahati mbaya, kiko hapa kwa ajili ya kusudi kubwa sana. Kiko hapa kwa maelekezo ya kinabii katika mji huu wa Kahama. Kwa hiyo Kahama itafunguliwa na watu wengi wataona Mungu. Haleluya. Na yuko hapa Apostle, anaitwa Apostle Dismas, Apostle D. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unatusikiliza hapo ulipo, unaweza ukasema pamoja nami, sema Apostle D.
Apostle D.
Hata uliyeko hapa sema Apostle D.
Apostle D.
Sema Apostle D.
Apostle
Hiyo imekaa bie. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni new generation kwa ajili ya new generation.
Amina.
Kwa hiyo kizazi kipya ambacho kipo kwenye mji wa Katoro lazima kikutane na Apostle D kwa ajili ya kuokolewa. Haleluya. Na Yesu amemtuma katika mji huu akiwa amebeba upako wa kitume. Ndio maana unaona kazi hii inaanza kitume zaidi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza kitume zaidi na tunamaliza kitume zaidi na tutaendelea kitume zaidi. Haleluya. Kwa hiyo watu wote ninawakaribisha katika madhabahu ya Apostle D. Mahali hapa inaitwa madhabahu ya urejesho. Kila kilichoibiwa lazima kirejeshwe kwenye maisha yako. Nasema kila kilichoibiwa lazima kirejeshwe kwenye maisha yako. Watu wengi wameibiwa na hawajui kuwa wameibiwa.
Amen.
Endelea kutufuatilia hapa katika madhabahu ya Apostle D na maisha yako yatakwenda kubadilika.
Amina.
Naitwa Mdogo Wake na Yesu, Prophet Charles. Niko hapa kwa ajili ya kukuambia haya mambo mazito, na Yesu akubariki sana.
Amen.
Mlioko hapa niwapongeze kwa kuwepo.
Amina.
Mmefanya vizuri. Ninyi mtapokea upako wa kwanza.
Amen.
Upako wa kwanza ni mzuri sana kwa sababu unakusaidia kuendelea, lakini pia unakusaidia kuwa na ushuhuda kwamba sisi tulishuhudia wakati huduma inaanza.
Amina. Amen.
Na kwa sababu mmekubali kuwepo katika kuanza, Mungu ataendelea kumimina baraka kadiri huduma inavyoendelea. Haleluya.
Amina.
Kuliko wale ambao wanaweza wakachelewa. Ukiwahi kuna baraka zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nifundishe leo mambo machache kwa sababu tutakuwepo na maombezi na natarajia kuanzisha maombezi hasa usiku.
Amen.
Usiku maombezi, si kwamba tutawasha vyombo, hii itakuwa ni maombezi ya mtu mmoja mmoja.
Amen.
Na nitakwambia tutaanza lini hayo maombezi. Amina.
Amina.
Kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kazi na kazi lazima ifanyike.